Naam, karibu na ungana nami hadi tamati. Nafahamika kama Aisha Mwajumla. Wadau katika sekta ya utalii wameitaka serikali kuzingatia bajeti iliyosomwa hapo jana kama njia mojawapo ya kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Mkurugenzi mtendaji katika chama cha wafanyikazi wa hoteli Sam Ikwaye amesema kwa mara ya kwanza sekta ya utalii imepata mgao mkubwa wa shilingi bilioni 6 licha ya mgao huo kupunguzwa kwa shilingi milioni 300 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2014-2015. Kwa upande wao, wadau katika sekta ya uchukuzi wameghadhabishwa na kuongezwa kwa bei ya mafuta licha ya kuwa mafuta ni bidhaa muhimu na endapo bei itaongezwa kila mtu ataathirika kutokana na hatua hiyo.
Sekta ya utalii kwa mara ya kwanza imepata mgao mkubwa ukilinganisha na miaka mingine mingi. Kile kiwango ni cha juu, na hivyo tuna matarajio kwamba ikiwa kile kiwango kitatumiwa vizuri, angalau kitaweza kusaidia kuboresha sekta hii ambayo imekuwa na changamoto nyingi kwa muda mrefu. Vile vile ukiangalia ule mgao ambao tumeweza kupatiwa, tunaelekea kuridhika kwa sababu kuna migao mingine mingi. Kwa mfano pesa nyingi zimeweza kuwekwa kwa ajili ya feri karibu bilioni 1.3. Kuna pesa ambazo zimeweza kutengwa kiwango kikubwa sana kwa ajili ya mazingira. Kuna bilioni kadhaa zimeweza kutengwa kwa ajili ya barabara. Kwa hivyo hizi zote zinaitwa infrastructure, masuala ambayo yanagusa utalii kwa njia moja au nyingine.
Katika maisha lazima yanapanda, yanaenda juu, na sisi hasa kwa upande wetu kama madereva hatuwezi kubali kwamba tunatumia mafuta kidogo, mafuta ya pesa nyingi tunachaji pesa ndogo. Lazima sisi nasi tutapandisha ile bei kutoka pale ilipo, lazima itapanda.
Kwa upande wetu sisi kama madereva na pia kwa upande wa abiria, kama kwa mwananchi wa kawaida, wacha niseme kidogo tutakuwa tumeumia. Ukiwa mafuta yatapanda, ni kumaanisha kwamba vitu vingi vitapanda, na bado tumekabidhiwa ama tuna mzigo ya kuangalia jamii. Kwa hivyo ninaomba kama inawezekana serikali iangalie upande wa mafuta.
Sababu uchumi wetu hapa tunategemea mafuta sana, na mafuta yakizidi yakipanda hivyo, basi sisi pia tunakosa pesa, kwa sababu kulingana na venye matatu vile tulikuwa tumeahidiwa na serikali, tutakuwa tukilipwa hatuoni, tunalipwa tunajilipa wenyewe na tunategemea hiyo mafuta. Ikiwa iko juu, tutakuwa tunakosa hata sisi ile pesa yetu ya kwenda nayo nyumbani.